Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, si Diamond, si Esma, si Aunty Ezekiel, si Romy Jones, wala si mtu yoyote Lavalava, RayVanny, Mbosso, wote wamekuja kukomenti baada ya Lukamba kuandika huu ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way, tunafahamu kwamba Lukamba huyu ni photographer, yule mpiga picha wa Diamond,
Nakwambia photographer mwenye jina kubwa na followers wengi
mwenye jina kubwa mjini, kwa sababu yeye ndo amefikisha followers milioni 1, kwa akasema kwamba yeye ndo photographer mwenye followers wengi duniani Afrika, au sio?
milioni 1 Afrika na dunia.
Sasa Lukamba siku za hivi karibuni kulizuka na gumzo kwamba alikuwa na mwanamke mwingine, alionekana na mwanamke mwingine na akawa amemwacha yule mke, anaitwa Shu, au sio?
Yeah. Yeah. Sha shusha.
Sa anaitwa Shu, anaitwa Shu Sha Shu, lakini anaitwa Shu, unaona? Sasa huyo Shu ndo mke wake wa kwanza, unaona?
Yeah.
Sasa huyu mke wa pili alikuwa anaitwa Sesi. Mara ya kwanza haikujulikana kwamba ni mke, ilionekana tu kwamba ni hawala ambaye
Yuko naye.
yupo na Lukamba, alafu yule mwanamke amemteka Lukamba sababu yule mwanamke ana pesa. Kwa hiyo Lukamba ameenda pale kama kibenteng.
Maneno ya watu hayo.
Maneno ya watu hayo jamani, sio yangu, kwamba Lukamba ameenda kwa yule mwanamke sababu ya pesa.
Pesa.
Kwa hiyo Lukamba analelewa. Kwa maana yake kazi ya Lukamba imlipi mpaka ikafikia stage akaanza kulelewa.
Unajua hamna wale walimpenda. Unajua kwamba kuna siku moja Romy Jones anasema walikuwa sisi kwenye event gani? Sema tena dogo nataka waweze kukupigania na hapa. Kwa maana yake kuna madada ambao wanampenda sana yule dogo. Unajua ana kasura fulani kama uzo ya Lukamba, ana kasura fulani hivi kidogo, kanakuja kanakataa, yani kanakuja kujiuza afu kanakataa.
Wanampenda Lukamba. Ya, sasa baada ya hilo sakata kuonekana limeendelea sana mitandaoni, huyo mwanamke ambaye ni Sesi, mke wa pili sasa huyo, alikuja kufanyiwa interview na Wasafi na kusema kwamba mimi jamani naangalia nini Lukamba anasema. Naangalia nini Lukamba anataka, lakini si maneno ya walimwengu. Walimwengu wanaweza kataka hili, lakini mimi namsikiliza Lukamba anataka hilo.
Kweli.
Na watu wanaweza kusema kwamba oh, wewe ndo unamfanya mke wa kwanza wa Lukamba ambaye ni Shu kuonekana aishi kwa amani, unaona anaishi kwa mashaka mashaka na nini, kwa mawazo.
Ashinde kuishi kwa amani. Ana mawazo, stress.
Akasema hapana, mimi wala aga simuingilii yeye, yani kila mmoja ana nafasi yake, kila mmoja anacheza na pati yake.
Kila mtu ana nafasi yake.
Kwa hiyo yule mwanamke alionekana yeye kidogo kamshika Lukamba kwa sababu ana pesa, unaona.
Ana pesa
Lakini Shu yeye ni mwanamke wa kawaida, ana biashara zake ndogo ndogo ambazo zinamuingizia kipato, lakini yule Sesi akaonekana yeye ana pesa.
ya kila siku.
Sasa yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanaongelea sana mitandaoni, lakini Lukamba leo kawaja kuzima, na tumeona hapa mastaa wengi kama ambavyo nimekuambia, Diamond, Esma, Aunty Ezekiel, wakina Romy Jones na wengine wengi wamejitokeza na kusema kitu na kuzungumzia pia kuhusiana na kitu ambacho Lukamba ameweza kukiandika hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lukamba kaandika hivi: asalamu alaikum. Kwa heshima na taadhima nataka nikiri kwamba haikuwa rahisi kwangu. Na samani nimeanza kusoma haya maneno kabla sijakwambia nini ambacho kakiposti. Kaposti picha ya huyo mwanamke wa pili ambaye ni Sesi sasa, ambaye watu wengi walikuwa wanasema kwamba ni mchepuko tu ambaye amekuja kwa Lukamba sababu ya yeye ana pesa.
Yeah, Sesi.
Sasa anasema kwamba nimechukua maamuzi mazito na magumu leo mbele ya Allah na mbele yenu. Najisikia fahari kukutambulisha rasmi Sesi kama mke wangu. Kwa sasa nataka itambulike kuwa sasa nina wake wawili. Anasema kwamba mbele ya Allah na mbele yenu namtambulisha rasmi Sesi kwamba ni mke wangu wa pili. Nimefanya choice yangu na uhakika ni maamuzi yangu sahihi, na kwa sababu haya ni maisha yangu binafsi na hayahusiani na influence ya aina yoyote ile. Mke wa pili ni sunna kwa sisi Waislamu na nimetimiza hii sunna. Na matumaini yangu mke wa pili Sesi mtampokea kama mlivyompokea wa kwanza.
Anaomba Watanzania.
Ya Watanzania au na watu wa Instagram, kwamba na matumaini yangu ya kwamba mke wangu wa pili mtampokea kwa amani kama ambavyo mlimpokea mke wangu wa kwanza.
Mpokee.
Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwataka radhi wote mliokwazika katika kipindi jambo hili lilikuwa limeleta mtafaruku kiasi. Niseme tu mimi ni Muislamu.
Yeye ni Muislamu.
Yeye ni Muislamu.
Na Ni sunna kuwa na mke wa pili au watatu mpaka wa nne.
kwa hii ni sunna.
Ni sunna, unatimiza sunna ya Mtume Muhammad.
Ni sunna. Kweli.
Kwa hiyo sasa yeye anawaambia kwamba msimchukie. Kwa sababu msiwe na ile unajua unasema kwamba Lukamba akamwacha mke wake mzuri si kafanyaje. Yeye anakuambia nimetimiza sunna kwa wake wawili. Kwa maana sio dhambi.
Kweli.
Hajatenda dhambi kiukweli. Kwa mimi nampongeza. Alafu anawapenda wake zake wote. Kwa sababu ile siku ya Zuchu ya Mzuchu, asante na shukuru, alikuwa nao wote wawili.
Wote wawili.
Kwa upendo wa dhati, yani
alikuwa nao wote wawili.
Wote wawili, akapita na wa kwanza afu wa pili akaja akamtengenezea gauni ambayo ndio shoe, wote akapita naye. Kwa hiyo ni jina fulani ambayo amejitengenezea kwamba yeye anaweza kupenda watu wawili na wakaonekana wote akatembea nao.
Fresh kabisa.
Bado mdogo lakini Lukamba.
Ndio hivyo watu wanaanza kula maisha wakiwa unasema kula maisha angali uhai.
Unatafuna mifupa angali meno bado ipo. Kisha poromoka maana yake utakuwa unazionea tu nyama kwa macho.
Kweli.
Kwa hiyo Lukamba akaamua kwa spidi anaweza kuongeza hata mke wa tatu kwa sababu
mke wa tatu kwa sababu ni sunna. Na mke wa nne pia ni sababu ni sunna. Sasa Diamond Platnumz akaja akasema kwamba alokuandikia akajitahidi mno.
Diamond anamtania kwa kwamba
alokuandikia akajitahidi mno.
Kwa ajui kuandika yeye manake.
Romy Jons akaja akanichekesha hapa akasema kwamba kaandika kwamba Diamond kaandika Cecy huyo kaka meli mishatia nanga.
Hana pa kwenda tena Lukamba wetu.
Hana pa kwenda. Aliandika ni Cecy.
Aliandika ni Cecy. Kwa hiyo inaweza kufikia hatua Lukamba anapigwa simu na event kwa Diamond asiende kwa sababu ameshatekwa.
Ameshatekwa.
Meli imeshatia nanga.
Meli imeshatia nanga.
Hatari sana.
Huyu hapa Esma akaja akasema kwamba ningefurahi zaidi ungemuita jina lake alobadilishia dini kabla hujamoa, ingekuwa bora zaidi kuliko hilo Cecy. Samahani, lakini tunajua ni maamuzi yako binafsi na Allah akuongezee kwamba akuongoze kwa kumbadilisha Mrs. Lukamba dini yetu ya Kiislamu.
Kwa mbadilishe na kuwa Muislamu.
Amebadilisha bwana. Kumbe Cecy ni la Kikristo.
La Kikristo Cecy. Unajua Waislamu waonaga ile e. Yaani kwa dini ya Kiislamu hakuna ile e ile. Kuna Cecy pale, kuna se ile e ile huwa haipo katika dini ya Kiislamu.
Wewe muongo.
Yaani tafuta jina, unaweza kupata jina inaitwa Eliki, si jina inaitwa Emma, Muislamu hamna kitu. Yaani ile e ile huwa haipo.
Sasa mbona kuna Esma?
Esma sio dini, sio jina hilo. Labda jina jingine.
Wewe umechanganya mambo.
Ila lakini waga naona na huo nishakuambia hivyo kwamba kuna baadhi ya herufi kwenye dini ya Kiislamu hazitumiki.
Esma.
Sijajua sasa ni kwa nini sasa hapo Esma na Cecy, unaona? Sijajua, lakini mimi kuna rafiki yangu Muislamu kuniambia kwamba kuna baadhi ya herufi huwa hazitumiki katika dini ya Kiislamu.
Kama vile
Kwa hiyo moja wapo ya herufi E aweza kuniambia kwa sababu niambia kwa mfano kama wewe jina lako sio Muislamu, hakuna Muislamu anaitwa Edwin.
Edwin,
Kwa hiyo utakuwa ubadili lile jina liende katika Uislamu. Kwa mimi jina langu mimi kama Abubakar yenyewe si jina la Kiislamu.
Abubakar.
Kwa hiyo tuendelee bana. Tuachane na mambo ya majina kwanza. Lakini ameambiwa abadili.
Lakini kuna Esma hapa tayari umeshachanganya mambo haya. Tuendelee mbele. Naona hapa Aunty Ezekiel akaja akasema kwamba haya tumemkubali na kwamba haya tumekubali. Kwa sasa tunamtambua
kwamba ni mke halali wa Lukamba.
Halali Lukamba. Naona hapa mwingine anasema kwamba du, hizi sunna hizi ni kuumizana tu. Mke mkubwa anajisikiaje? Nahisi wengine tutaenda jela.
Kwamba angekuwa ni yeye asingekubali.
angepigana, Pigwa mke wa pili vibaya.
Kwamba mimi niwe mke wa pili kweli inawezekanaje sasa? Hamna, ni kuvumilia kwa sababu dini zinasema kwamba hiyo mtu mwanaume akiwa mwanamke wa pili hiyo ni sunna, sio kwamba uanze kupigana. Kwa hiyo utakuwa unavunja sheria ya Mtume, alafu unaambiwa mwanamke wa Kiislamu hana dini, kwa hiyo mwanaume ndo anampangia dini. Hawezi akaja mwanamke aanza kusema mimi nataka nikasali si kanisa letu si la Roma si wapi. Mwanamke hana dini katika dini ya Kiislamu. Mwanamume ndo ataamua dini kwamba wewe unataka ukasali, twende msikitini. Kwa ndio sisi lazima atabadili, atakuwa Muislamu. Inshallah sisi tunasema.
Yeah. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa